Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kupitia jina la Yesu. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Leo ni siku nzuri sana. Lakini ngoja nisimame mbele ya madhabahu hapa ili niwashukuru. Kama nitashuka nitashukaga tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupungiane sasa mkono kama ishara ya kusalimiana. Ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya madhabahu hii ambayo tumejenga mpya. Tumesimama, tumekuwa na kanisa, lakini tangu imejengwa imekuwa mara ya kwanza kusimama mahali hapa. Na madhabahu hii imejengwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, sio mwanadamu. Na ilivyonyanyuka hivi ndivyo tumunyanyue Mungu wetu awe juu. Hata kama upigi makofi, nasema kama ilivyo ndivyo tumtukuze Mungu, ainuliwe Mungu, asiinuliwe mwanadamu. Na tunamjengea Mungu aliye hai, wala sio mtu kwamba atukuzwe mtu, isipokuwa Bwana peke yake ndiye atukuzwe. Mwenye sifa anayepewa sifa, anayechukua utukufu sio mwanadamu. Hebu sema amen kanisa. Nimeona uzuri wake wa kumtukuza Mungu aliye hai. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini niwashukuru kwa ajili ya ujenzi tangu tumeanza. Mungu awabariki sana. Naomba kila mmoja mpongeze jirani yake. Amen. Sasa sijui kama ndugu yetu ambaye ni mgeni, sijui kama kuna mtu anaongea hapo, atakuwa anaongea naye yupo, basi utakuwa unaongea naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia yale yanayoendelea. Na nilipotoka nyumbani, Mungu amenipa ujumbe mzuri sana. Hebu sema ameni. Kichwa kinasema mpingeni shetani. Haleluya, haleluya. Mpingeni nani? Shetani. Usimpinge jirani yako, usimpinge ndugu yako, mpingeni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mpingeni nani? Shetani. Kwa muda wa kumpinga shetani ni sasa. Tusipingane sisi kwa sisi. Mpinge shetani ndani ya maisha yako. Kitabu cha
Baba, nilikuwa nataka nipandishe hii madhabahu hapa.
Oho.
Hapa.
Mnataka niwe madhabahuni? Hapa hapa. Amina. Niongeze kurudi kinyuma kidogo ili tusigongane na Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome kitabu cha Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4. Bila shaka mtakuwa tayari wote. Tusome ule mstari wa 7. Soma mstari wa 7 na wa 8.
Nasoma.
Shetani, ndiyo,
naye atawakimbia.
naye atawakimbia.
Karibieni Mungu, naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Itakaseni mikono yenu,
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili.
Na ameni, enyi wenye nia mbili. Basi malizia, ingawa ni mstari ule, malizia huo unaofuata.
Huzunikeni na kuomboleza na kulia.
Sore. Naomba soma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9.
Nanyi mpingeni huyo,
Nanyi mpingeni huyo nani? Ehe.
mkiwa thabiti katika imani,
Mkiwa thabiti katika imani,
mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu
mkijua kwamba matatizo hayo, mateso hayo yanatimizwa kwa ndugu zenu
waliopo duniani.
waliopo duniani. Amen. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.